Charles, wewe mtazamaji wa East Africa TV na msikilizaji,
Ngenga za siasa.
karibu sana mtazamaji wa EATV katika kipindi cha Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Leo hii tunakwenda kuangazia ushindani wa siasa wakati huu ambapo kampeni zinaendelea kupamba moto. Mwezi wa 9 unamalizika malizika, tunaelekea mwezi wa 10 ambao ndio utakuwa mwezi wenyewe wenyewe. Vipi hali ya ushindani wa vyama inaonekana vipi wakati huu ambao kila mtu ana ahadi zake? Mimi ni Samson Charles, ni rais wa wapiga ngenga wote wa siasa. Huku kulia kwangu ni wana CCM, huku kushoto wako wana chama cha ACT Wazalendo. Karibu sana na moja kwa moja labda karibu sana katika upande wa CCM, tukianza na nyie na tuanze na hali ya ushindani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ndezimana Elfas Kiogera, ni mwanachama hai kabisa wa Chama cha Mapinduzi kutokea kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo.
Karibu sana.
Yes, ushindani, Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imeweka ushindani mzuri kabisa, yani imeruhusu vyama vyote kuweza kushiriki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Tangu 1992 ambako iliasisiwa mfumo wa vyama vingi mpaka leo 2025, Chama cha Mapinduzi hakikuwahi kuogopa mpinzani, bali kimekuwa kikiweka uwanja sawa, kimekuwa kikiweka fursa sawa kwa watu wote, mwenye nguvu, mwenye hoja, chama chochote cha upinzani tumekuwa tukikaribisha barabarani ili tuweze kupambana kweli kweli. Kwa hiyo mpaka leo, mpaka kesho, naendelea kuwasisitiza wapinzani ACT, sijui vyama gani, FP, NRA, karibuni ulingoni, acheni uoga.
Aha, au sio bwana? Wakati wanazungumza labda tupokee hii hoja. Unasemaje hapo mwana CCM, unaunga mkono hoja?
Kwa majina naitwa Joakim Simbila, ni mwanachama hai kabisa timamu kutokea Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kata ya Kwembe.
Hai timamu.
Mimi siko mbali kabisa na kijana mwenzangu. CCM haiogopi. CCM inajiamini.
Aha.
CCM ina uhakika wa kuchukua hii nchi miaka na miaka. Ni kwa sababu ya sera nzuri, ilani nzuri, hoja nzuri, lakini pia tunatoa wagombea wenye akili timamu, wenye uwezo wa kutetea nchi yao na wananchi wao kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo upinzani wakaribie, uchaguzi unaendelea na sisi bado tunajimwambafai. Tunasema mpaka sasa hakuna chama chochote ndani ya nchi hii ambacho inaweza kukiteteresha Chama cha Mapinduzi.
Sio mchezo. Tuko na ACT Wazalendo hapa. Karibu sana.
Jina langu ni Jafari Semkuya, mwanachama wa ACT Wazalendo. Tukizungumzia swala la ushindani kwenye uchaguzi huu, hili halihitaji degree wala diploma wala certificate. Kwa kutumia akili ya kawaida tu, uchaguzi huu umebakwa kwa sababu CCM ameshaanza uoga mapema sana wa kutengeneza mazingira ya kuwaengua na kuwaondoa washindani wake halisi na kuweka wapinzani ambao ni mapandikizi yake ambao anaamini kwa namna yoyote ile hawawezi kumshinda. Na hili linatokana na uwezo wake mdogo na mambo aliyoyafanya ndani ya miaka 64 ya uhuru kutowaridhisha wananchi, hivyo kuhofia kwamba akiwepo mpinzani mwenye hoja nzuri na za kweli ana uwezo wa kumuondosha. Kwa uchaguzi huu
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Nini kimetokea?
Kilichotokea kila mwenye macho ameona na hata asiye na macho amesikia.
Kaka Samson, mimi nadhani brother, inabidi kwanza tutake radhi.
Kwamba
Yaani inampasa tutake radhi Chama cha Mapinduzi kwa kusema kwamba sisi tunabaka uchaguzi. Tunabaka uchaguzi wakati mpaka dakika hii 90% ya vyama vya siasa vilivyosajiliwa ndani ya nchi yetu vimeruhusiwa kuingia ulingoni. Na ili kuweka mazingira sawa kiuchumi, hawa watu wa tume ya uchaguzi wakaamua kutoa na magari kwa ajili ya kusapoti nini? Kampeni zao. Ukisema kwamba Chama cha Mapinduzi tunabaka uchaguzi, utakuwa unatukosea sana nidhamu na tunapaswa tukuadabishe kwa nguvu zote, na hauna uchaguzi, utakuwa unatukosea sana nidhamu na tunapaswa tukuadabishe kwa nguvu zote, na hauna nidhamu, kwa sababu sisi tuko imara tangu nchi hii imeanza mpaka leo hii, tangu uhuru mpaka leo hii tumekuwa ni nchi ambayo tunabadilishana viongozi kwa vijiti, na kila kiongozi amekuwa akifanya maendeleo makubwa katika taifa letu. Ukianzia tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka leo hii tunaye daktari bingwa Samia Suluhu Hassan.
Huwezi ukasema Tanzania haina maendeleo. Labda nyumbani kwako ndo hakuna maendeleo, lakini kwenye nchi yetu ya Tanzania tuna maendeleo imara, tunaendelea kuchapa kazi kwa sababu tuna viongozi imara walioiva na wana itikadi imara kutoka Chama cha Mapinduzi.
Unapokea hiyo taarifa?
Hapana.
Hawezi akapokea.
Sijajua ana maana gani kusema maendeleo, na sijajua kwamba anajua kiuhalisia.
Labda umpe mfano ambao labda unataka kumuuliza maswali. Nini kimetokea na nini? Kwa mfano.
Kwa mfano Tanzania ndani ya miaka 64 ya uhuru.
Ndio.
Tanzania ndani ya miaka 64 ya uhuru, leo hii kitu ambacho tunaweza kujivunia ni umaskini wa watu wetu. Mifano ipo mingi sana.
Ukisema no.
Ukitembelea John Kijazi, subiri kwanza nimalize kuzungumza. Ukitembelea John Kijazi, utakuwa shuhuda pale kuna watoto wengi wa mtaani na mitaa haizai. Wale ni watoto wa Watanzania masikini ambao
Brother Charles.
Ngoja tumpe.
umasikini wao umetengenezwa na matumizi mabovu ya rasilimali za taifa kwa viongozi wetu. Tazama mifano iliyo hai kabisa.
Lakini hii inaingiaje katika swala la ushindani sawa? Kwa sababu bado hatujagusia utekelezaji.
Okay.
Ushindani sawa amekuthibitisha.
Bila shaka anachokizungumza ndugu Jafari ni kitu ambacho ni kipo wazi, kinaonekana kwa macho hata kama ni kipofu. Kuna mapingamizi mengi, kuna vikwazo vingi vinawekwa na Chama cha Mapinduzi kwa wagombea wetu, hasa kuanzia kwa kiongozi wa taifa, mgombea urais ndugu Johnson Luhaga Mpina. Mpaka sasa ni kipimo, yani hicho ni kigezo cha kwanza kabisa kuonyesha kwamba wanaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kaleta ushindani, sio kuleta tu ushindani.
Hicho ni kipimo kwenu.
Yaani kwenye boxi, kwenye boycott, kwenye box la kura, wakiingia na mgombea urais wa CCM moja kwa moja napita bila kipingamizi. Ndio maana wanaleta njia na vikwazo mbalimbali, mapingamizi ambayo hana sheria hajafuata sheria, hana utaratibu.
Kaka Samson, mimi nadhani nimkumbushe brother kwamba yamepigwa chini, pingamizi moja ambalo lilimhusu pia mgombea wao limeshinda. Sasa wewe unapata wapi kigugumizi kusema kwamba hampewi uhuru sawa wa uchaguzi? Niwahakikishie ACT Wazalendo, acheni kupotesha umma. Hata kabla ya hili, Mheshimiwa Samson Charles, Kigoma kule sisi tunajua baba yao ameshaanza kutunadia mgombea wetu. Baba yao
Ile inasemekana mmefoji yale matangazo.
amepinga, baba yao kapinga.
Hebu amepinga.
Baba yao kapinga.
Kwanza nianze kujibu kuhusiana na swala la mapingamizi. Chama cha Mapinduzi kuanzia awali, na hiyo inafahamika si mwaka huu tu, wamekuwa wakitumia vyombo vya dola kwa manufaa yao wao wenyewe, hususan taasisi ya msajili wa vyama vya siasa
Inatumika.
imekuwa ikitumika na Chama cha Mapinduzi kukandamiza vyama vya upinzani ambavyo ni tishio kwao.
Unaweza kuthibitisha?
Naweza kuthibitisha ndiyo. Chadema walihujumiwa mpaka ikapelekwa kesi wakawa hawapati ruzuku, lakini ile kesi wameshinda juzi hapa, nyinyi ni mashahidi. Pia kupitia taasisi hiyo hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, ndio taasisi hiyo hiyo iliyotumiwa kumhujumu mgombea wetu Rais Luhaga Mpina, na hata hilo pingamizi linalosemekana limekubaliwa la mwanasheria mkuu, kama mmelisoma, ametumia ground ya msajili wa vyama vya siasa, na hilo tokea awali tume ilishaonesha nia ya kuto mkubali mgombea wetu bila kufuata taratibu. Ndio maana ilianza kumzuia asirejeshe fomu zake.
Sasa mbona kama kwenu alianza Mona Lisa Ndala na yeye ametumiwa na CCM na ambaye ni mwanachama wenu?
Ndio
Sio tu mwanachama, ni kiongozi wao wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni mwenezi mkoa wa Dar es Salaam wa ACT Wazalendo.
CCM kutokana na uimara wake kiuchumi, kutokana na fedha walizotuibia wa Tanzania, wanazitumia kununua watu wetu. Tazama scenario ya kwanza niliyokupa ya Chadema, walimnunua
Chome.
Bwana Mchome, Lembrus Mchome, Alinunuliwa na msajili kuwatengenezea zengwe Chadema na hata Mona Lisa Ndala. Hilo liko wazi kabisa. Mona Lisa hakutembelea vyeti.
Bwana, mnashutumiwa.
Mimi nadhani brother, ndio maana naendelea kusisitiza kwamba ACT Wazalendo wakatafute sababu nyingine.
Kwa hiyo
Baba yao Kigoma ameshatuthibitishia kwamba yeye mwenyewe
Kwanza hilo semeni hilo kwanza. Manake hata nimeona hata Baba Levo naye amesema hivyo mbele ya mwenyekiti wa CCM kwamba Zitto Kabwe mzee mama anakufanyia hivi.
ndio na hajapinga.
Naona
Zitto Kabwe hajapinga, labda upinge wewe.
Kwanza kabisa mimi ni mkazi wa Kigoma.
Kama mimi.
huyu ni mtu wa Kigoma.
Na mimi ni wa huko.
Sasa hakuna uongo hapa.
Hamna uongo.
Namuuliza, mwambie Kigoma wapi ili
Kigoma wapi kwanza?
Mimi ni Kigoma Kaskazini.
Mimi niko Kigoma mjini, twende kazi.
Kigoma ili nifike Dar es Salaam lazima nipite Kigoma mjini.
Ni wewe sasa, sio mimi.
Kwa sababu Kigoma mjini ni jirani yangu. Na mgombea wetu kama KC mstaafu nampata vizuri. Ni mwanasiasa ambaye kidogo anazungumza vitu kwa hoja, kwa sera, baada ya mihemko, anajaji vitu kwa fact.
Sawa.
Tumeishia hapo siku ya leo. Mimi ni Samson Charles na ndiye rais wa Piga Ngenga wote wa siasa. Unaweza kunifuata pale Instagram na Facebook kwa jina langu Samson Charles. Alafu njoo inbox nipe namba yako uniambie wapi mnapiga ngenga za siasa ni wafuate.
Ngenga za siasa. Ngenga.
Na yako mambo mengi kwelikweli ambayo ni muhimu kuendelea kuyafahamu. Nikujuze pia kwamba kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM zipo sasa hivi zinaingia Ruvuma. Inaingia Ruvuma pale na
Zinaendelea kutolewa. Ahadi zinaendelea kutolewa.
hadi zinakwenda kutolewa pale Ruvuma. Kwa hiyo kwa wale ambao pia kufuatilia, jana pia walipiga maeneo kadhaa ikiwemo Mbinga, katika maeneo kadhaa ambayo alikuwa akiahidi, lakini pia aliahidi kuhusiana na ruzuku za wakulima na wafugaji kama alivyofanya katika maeneo mengine ambayo amekuwa akipita akieleza kwamba ruzuku za wakulima na wafugaji katika maeneo yote ambayo amepita zitakuwa ni uhakika.
Kabisa kabisa.
Unajua mchungu, sikia neno.